Licha ya kuwa na kipaji kikubwa sana kwenye upande wa muziki, lakini pia huyu jamaa ni mchoraji mkubwa sana, Chris Brown, Chris Breezy. Hata yeye mwenyewe aliwahi kuongea kwamba pengine kama asingekuwa msanii, basi kitu ambacho angekifanya angekuwa ni msanii ambaye yupo kwenye upande wa uchoraji, yani arts ya uchoraji, vitu kama hivyo. Hicho ndio kitu ambacho aliwahi kukisema. Sasa huyu jamaa ameendelea kuandamwa sana na mashtaka mbalimbali, na sasa hivi anashtakiwa kwa tuhuma za kumbaka mwanamke mmoja kwenye boti iliyokuwa imeegeshwa nyumbani kwa rapa mkongwe P-Diddy. Kulingana na TMZ, Chris Brown anadaiwa kumlawiti mwanamke aliyetajwa kwa jina la Jane Doe kwenye boti iliyokuwa imeegeshwa nyumbani kwa P-Diddy huko Star Island. Na mwimbaji huyo anashtakiwa na Jane Doe ambaye anasema yeye ni mtaalamu wa choreographer ama dancer, mwanamitindo na msanii wa muziki. Mwanamke huyo anadai Chris alitoka kwenye hali ya urafiki na kumbaka kwa dakika chache, na tayari anamshtaki Chris kwa kudai fidia ya dola milioni 20, sawa na kama bilioni 46 hivi na milioni 200 za Kitanzania, akidai kuwa kitendo hicho kimemletea mfadhaiko mkubwa sana wa kihisia. Bwana, mfadhaiko wa kihisia, anataka alipwe mahela yote hayo, amefanya mtaji sawa. Lakini kwa upande wa Chris Brown sio mara ya kwanza jamani, ana mashtaka mengi sana huyu jamaa, mara apige wanawake, mara sijui imekuwaje, mara imekuwaje. Ameendelea kuandamwa sana na sasa hivi kama ameshuka hivi kidogo kwenye upande wa muziki wake, yani tofauti na yule Chris Brown ambaye tulikuwa tumemzoea kitambo hicho na vitu kama hivyo. Mimi naitwa Mrado, nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia jina hilo hilo la TZ Trends Media.